Hakuna kurudi nyuma katika azma ya kuhakikisha kila Mkenya ana uwezo wa kupokea huduma za matibabu za bei nafuu. Rais amesema kuanzia mwaka ujao serikali yake itahakikisha kila Mkenya ana bima mpya ya afya. Wale wasiojiweza serikali itawasimamia kupata bima hiyo. Tupate taarifa hiyo kwa kina. Kama ulidhani Rais William Ruto atatishwa na kesi zilizowasilishwa mahakamani dhidi ya sheria mpya ya afya nchini, basi umekosea. Hii leo Rais Ruto amekariri hakuna kurudi nyuma katika utekelezwaji wa mpango wa bima ya afya nchini. Kiongozi wa taifa akilenga kuhakikisha Wakenya wa tabaka mbalimbali nchini wananufaika na mradi huo.
Tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha vile ya kuendesha mambo ya matibabu Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Watu wengi, mtu anaenda hospitali hapa referral Eldoret, bili inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, inauzwa ng'ombe, inauzwa shamba, inauzwa plot, inauzwa nini, ndio iende ilipiwe hospitali.
Kwa sasa Wakenya wasio na ajira wanagharamika shilingi 500 kupata bima ya afya ya kitaifa ya NHIF. Rais Ruto amekiri kuna ugumu wa maisha na sasa si wengi wanaweza kumudu kiasi hicho. Na akiwa ameridhia kila Mkenya lazima apate bima ya matibabu, kiongozi wa nchi anasema serikali itawakwamua mamia ya Wakenya wasiokuwa na uwezo wa kulipia bima hiyo.
Kuanzia mwaka ujao kila mtu atapata bima ya afya, kila mtu. Hata yule wewe huna pesa ya kulipa, tutakupatia bima ya afya na tutalipa kama serikali. Wale saa hii mko na NHIF, si watu, hapa watu wako na NHIF? Hebu nione wale wako na NHIF hapa. Bas, nyinyi ambaye mko na NHIF na mnalipa shilingi 500. Sawa? Tumesema tuta assess kama mapato yako iko chini kidogo, tutakupunguzia hiyo 500, utaanza kulipa 300.
Licha ya rais kusisitiza bima hiyo itamfaidi kila Mkenya, huenda ndoto yake ikapata changamoto kadhaa. Ripoti ya vituo vya afya nchini iliyozinduliwa na waziri wa afya Susan Nakhumicha hapo jana imebaini ni asilimia 40 tu ya hospitali zote nchini, zikijumuisha hospitali za umma na zile za kibinafsi, ambazo zimeidhinishwa rasmi kutoa huduma za bima ya afya ya NHIF. Takwimu hizo vilevile zikidhihirisha hospitali nyingi hazina vifaa na mazingira stahiki ya kutoa huduma kwa Wakenya.
Of all the facilities in this country, only 7% are ready to provide services. And that only 6% of the Tracer Pharmaceutical Services are available in facilities. Ladies and gentlemen, our most pressing need now is a much greater convergence of all stakeholders towards the common goal of an improved healthcare delivery system.
Rais hata hivyo anakariri ana nia na mpango wa kufanikisha afya kwa wote. Henry Tenda Nyula, Look Up TV. Wakati huo huo, Rais William Ruto amedokezea